My people, welcome back to Lilian Munyoki Vlogs. Now today, as I told you earlier, we are exploring new skills. Yes? Leo. Like tunataka kujua something new, something like for me, sijui. Sikuwa najua, so nataka kujua. So today we have a guest, our chef for today. By the way, tunapika, we will be cooking. Na aliniambia we do something called, ulisema zinaitwa aje?
Fluffy pancakes.
Wewe ndio unaongea na sauti ndogo.
Lazima ni shout.
Fluffy? Fluffy pancakes ndo tunapika leo.
Pancakes, fluffy.
So, hebu salimia watu kwanza. Sema hi, hi.
Hi guys.
Ehe.
So today I'll be cooking fluffy pancakes.
Yes.
So I'll show you my ingredients.
Yeah.
Zinaitwa hivyo.
Zinaitwa ingredients.
So we'll be using milk, 500 ml milk, 2 eggs.
Yes. Hii ni 500 ml, eh? Yes. 2 eggs.
Like I don't know in a way how many mLs, but as you can see that kiasi,
200 ml hapo si ijafika nini?
and 3
Sugar 3 teaspoons.
teaspoons, 3 teaspoons,
Yeah. Quarter spoon.
quarter,
Quarter spoonful of maybe quarter ounce. Hii ni half ama quarter.
this is like quarter.
Quarter spoonful.
And I love using self-rising to make the pancakes fluffy.
Hii kubwa. Self raising. Yes, zifure. Hii inakuwaga na baking powder ndani, sawa?
Okay, so we gonna start.
Kwa wenye hamjui. Okay. We gonna start.
Wait,
Yes.
beat our hand,
You beat the eggs. Yes, yes. Unapiga.
then una
You stir.
inaitwa whiskey.
It is stirring whatever. We hapa hatutumii lugha ya kite ya huko kwa Hilton, si tuko mtaani bana. Hapa ni nyumbani. Ama ni mke nyumbani. Vile unapika.
And after stirring,
Yes, after you stir now,
unaweka sugar,
you put sugar. Sugar comes next. Mi hizi maneno naziona huku.
mix.
You mix well, mix well.
Yeah. Then you can put salt after sugar.
Yes, you put salt. Guys, hope you're following. Yes, tunapika pancakes. Pancakes si pancake tu. It's a fluffy one. Wa, na hii imekaa aje sasa? Then milk comes.
Then after that, kusoma na meno. Tunapika kienyeji.
Sisi ndo tuko.
We just want to show you the process.
The process.
I hope utapenda the outcome.
Yeah. So maziwa. So unaanza kumix hizo vitu unafikiriaga ndo unaekaga after. Mimi guy. So now the milk comes in. And I'm also learning by the my method is very different.
The milk, then you stir,
This looks drinkable. Huh? Na iko na mayai huwezi jua.
you stir.
Yeah.
Then after unaweka unga yako, which is self-rising.
Surprising. So if nikuulize, so hii ni portion ya kama pancakes ngapi kwanza?
Like 8.
8 pancakes.
I always do one nini 500 ml milk.
You do.
Zinatoanga 8 pancakes,
So guys, 500 ml milk, 8 pancakes. That's the inaitangwa portioning. Hizo ndo, like we have 8 portions from the 500 ml. Our chefs, our online chefs, you can also correct us.
8 pieces.
We are doing what we know.
It's not easy.
Manze. Naona si kazi, si rahisi.
Hatuna ile nini, hatuna ile
Ile kitu inakaaga nini?
electric, the one which works faster.
Guys, in fact we are helping you. You can use what you have. Si lazima ukuwe na hizo vitu sijui za hizo za kustar nini nini nini. Like you just do it your way. So long as you have the ingredients. Hata ukitumia mwiko kukoroga, well and good. So long as the outcome is okay and everything is well.
And the test,
And the taste is okay. We are good to go. Lakini ingekuwa ni mimi, guy, ningeanza na unga alafu niweke mayai baadaye. Wow.
Ooh, help me please.
Guys, I'm loving this.
Ooh, not easy.
I'm loving it. Now these are different things. Eh? Sijaifanya hivi mimi. Naone yako hapa. Eh? This is not easy. Oh. So lazima like ukoroge mpaka ikae aje.
Yeah, lazima hizo nini pimples ziishe kabisa. Ikuwe soft.
Ikuwe soft, guys. Yes guys, hii ni kukoroga. Yet si rahisi. So kitu tumebakisha kuweka ni tu nini?
Mafuta eh.
Mafuta peke yake. I was not the chef by the way. Hii ni kazi nimepewa, nitalipwa tu hiyo kukula pancake. I hope. Kama nitapewa. Malefti bana and their work.
Eh,
What neat.
after this unaweka mafuta.
Hawa. It's now smooth.
This is how many mLs?
Hey, nika 100 ama.
Serious.
But the whole is too much. Hata ya mboga itoshanangi hivyo.
Sasa this is different.
Don't you think tuna overeat mafuta hapa?
No, this is different. This is not mboga.
This is not mboga, it's
Ukitumia mafuta hivi kwa unga, so ukikula pancake zako au hazitajaa kwa mafuta.
Yes. Oh.
Then inaletanga special color.
A special color when you put the
Not kwa unga, the pancakes.
yeah. Oh, the pancake.
Yeah.
Oh. Let me help. Let me help.
Then we start eating our pan.
Yeah, we will start.
Or heating our pan.
As you can see, we are now starting and preparing to cook this.
Because it's almost, the unga is almost ready.
Almost done. So I hope the procedure is very clear for you guys. Unga imekuwa iko free, iko sawa sasa. Ready to cook, ready to cook.
Iko sawa.
My friend, this is new.
Sasa unaona siko fiti.
Iko sawa.
Nifanye hivyo uone hakuna pimples.
Now very okay. Hakuna any. Very smooth. Guys, we are here. Now the cooking.
So you know, ukichanganya mafuta, you don't need kuweka mafuta kwa pan.
So you're not using oil in the pan?
No, not at all.
Guys, we are not using oil.
Hivyo hivyo.
We just cook like that.
So itakuwa haitashika.
Itashika pan. Okay, sawa.
Hivyo. Acha pan ikuwe hot.
Let's see guys, hakuna kutumia mafuta kwa pan after umeweka hapa. No, no using mafuta kwa pan. So hasa tuone chef wetu sasa. Ni yeye ata kwa nini? So una warm, inakuwa warm kabisa. Una make sure iko fiti.
Yeah. Iko warm.
Medium heat ama full.
Yeah, I reduce the heat. Then
You reduce the heat guys, you make sure iko hapo tu inacheza hapo medium, isikue too much, isikue kidogo. Just do it at a medium level. Now depending on the pan, hebu nikuulize. Depending on the pan, you just feel the bottom.
yeah.
You just feel the bottom of your pan and Don't spread, guys.
Alafu no need of spreading and dispense.
Don't start spreading.
The way the unga is, venye unga iko light, ina ukiweka tu ina spread yenyewe.
Don't start spreading. Yeah. So no spreading, guys. Ukishaweka tu kwa pani inajispread tu vile tumeifanya ikuwe soft, iko na mafuta, so it will just spread itself. Then we wait. Ni kazi. So guys, what do you think? Mnaona tutaweza tuwezi? How about
Tupe kazi.
tupe kazi bana. Tunangoja iive sasa, so tuone the outcome nini nini nini. Yeah. Na si lazima tupike zote by the way, si ndio?
Yeah.
Tukirekodi kwa kamba. Si ndio? Tutangoja tuone hiyo imeiva and then we can check on it how the outcome is and we see guys. Yeah. So mashefu huko wanapikaga wakiwa na simu kwa mikono.
Tutaonyesha zote baadaye.
Is it hygienic? Is it? Wow. Uh-uh. By the way, that's new to me.
How do you cook your pancakes?
Me how I cook my pancakes. Me, I've never done the fluffy ones.
How?
Hata nikwambie. Me, I always, okay, I use me.
Hata unanga idea kuna fluffy.
No, fluffy najua. Nimeziona kwa hoteli. Though they always look.
In 5 star hotel.
They always look, hizi zimepikiwa wapi? Juu hazikai ni kama zime. So me, what I do, okay, I use milk, yes. But unapatanga nimeweka maziwa, nimeweka unga. And then sasa si ukisha stani ni nini, naweka mayai, kani chumvi.
After juu ya unga.
Naweka mayai. But this your method nimeona ni poa juu already unga itaipata ikiwa ni kama maji huko, itaingia fiti nini nini.
Yeah.
But for this one by the way,
So unapata yako imejaa pimples, ndio?
iko na pimples and then unapata mayai maybe it can go one side of the nini.
No. Oh.
So me, I always do that. Alafu mi ni yule mzee wa kuweka mafuta kwa pan unachwa.
No, no, no.
Then the chwa comes.
In this case, hakuna kutumia mafuta. As you can see, ikikauka juu, that's when you turn.
Yeah.
Haitakusumbua like kuharibika. Nini. Unangoja tu ikauke venye inafaa.
Unangoja inakauka juu and then guys, unangoja inakauka kwa pan juu, then you
But you can as well check kama imenini. Unacheck kama imeiva chini ndo isiungue.
you check kama imeiva chini.
Yeah.
It's already cooked.
Then
Wow. Guys.
haikusumbui.
Guys. Hey, the outcome usitake kuona bana. Awesomeness.
Then you give it time pia ive on the other side.
Wow.
So after that,
Wow. Nimesoma kitu mpya leo watu wangu.
your breakfast is
Ready, ready to eat.
ready. So unaweza kula, hata unaweza kula hii kama supper.
Unaweza kula kama supper?
Yeah, unaweza kula hata na nini na stew. Yeah, ikiwa hivyo fluffy inashibishanga, hata ni kula moja tu unashiba.
Ati nakula na stew pan.
Unakula na stew. Ah! Unakula na stew.
And you swim and you are good to go.
Yeah. Kwanza kula asubuhi hata usikiangi njaa.
The whole day. Na pia najua huwezi kula mingi.
Huwezi kula mingi.
Pia kwa budget unafanya hivyo.
Yeah. Hata huwezi kula mingi juu ya taste ya mayai, but kuna wenye wako na appetite wanaweza kula more than two.
More than two.
But probably one or two.
Lakini pia kuna zingine zinapikwa na pans kubwa kubwa.
But hii ndio inakuanga the nini size yenye inafaa. Ukipika kubwa hata inapoteza shape. Too much of everything.
So guys, so we can do how many? Two
So two pancakes.
pancakes first for our viewers.
Yeah.
Mtu fanya aje, mtu rate manze. Eh? Kuna maslay queen wanajua kupika huku nje. Kama wana nails na nails.
Yes.
Maslay queen na nails. Eh, wanajua kupika.
Then pia hii utaangalia chini kama imeiva. Not yet.
So you just keep checking kama imeiva juu ama chini, isiumie, isiungue na isikue undercooked or something.
Yeah, una make sure isiungue.
So keep checking, keep checking.
Unaona haijashika?
Ijashika by the way, haishiki pan.
You show them the banner.
You are not struggling na like kupindua or something, like making it nini, turning it around. Una uogopi ile design ya itakatika or something, like iko tu imerelax. So guys, that's fluffy cakes for you.
And after this, we will show you something else. We'll be preparing.
So guys, it's still cooking. Si ya kukimbiza by the way, si kama tule pancakes si upika tudogo, so you give it time to cook. How is our pancake? Done. Our pancake is done.
You can show them
Wow. See guys, see for yourself. What do you think? The outcome. Very awesome. Hata ikai pancake inakaa cake. It's a cake. It's a cake for me. Comparing to what I'm used to preparing, this is a tick.
competitors. They are competing with the Java.
You are competing with Java.
Competing with Java, the 5-star hotel.
Hey, she's competing with Java. Mpeeni kazi bana.
Manze.
Mpeeni kazi.
Yaani kazi hata kama ni ya kuwapikia breakfast.
Eh? Anaonekana ka slay queen lakini kupika. What?
Hata kama ni ya breakfast peke yake.
What? Lakini she's taken.
Ai.
She's taken. What?
Ai, sina ring.
Ati una ring. Wa, hivi ndo mabwana wanarukagwa.
Hakuna ring.
Guy, ana ring.
Ngojeni ring, kana ring.
Kanairo ni kubaya. It's that bad guys. Sema uko na mtu hapo nje. Chunga sana.
So do you need to see more than this?
So guys, what do you think? For me this is excellent. Iko poa. Tungoje ikuwe ndo tuonje. Mimi nasikia kuikula tu.
Oh, wanataka kuona ndani.
Like ukikata how it looks like. Hata tuonje tuambie it's mwah. It's awesome.
Okay.
Yeah.
Tunapenda kukula hii na kukata na kisu na fork.
You do it with ati hii maneno ulijulia wapi?
Kisu na fork. Wacha tu.
Na tumeishi na wewe.
Nikikaa kwa hii nyumba, ukikosa form, you end up doing new things.
Yeah. Eka fork hapa tu ingoje.
Alafu unajua tu.
Fork and knife.
Unajua tu mtu wangu vile anapenda food.
Sasa wewe natusikianga ni right hand nini? Sasa wewe na hizi mikono zako unatumia aje?
Hivi.
Hope guys are seeing. Guys, can you see how it looks? Inakaa keki guys.
But then let me tell you, the first time nikijifunza kupika hizi nini, nilikuwa naenda kunaitwaje?
Yes.
Hapo kuna hoteli, hoteli, supermarket iko hapo karibu Kasa.
A supermarket, huh? Yes.
Wachana na Naivas, ingine inaitwaje?
Quickmart. Ah, si Quickmart.
Not Quickmart, ni ya kitambo.
Power Star.
No, no, no. I can't remember the name. Juu iko hadi Githurai.
Hey.
It's just a small supermarket. So tulikuwa tunaenda hapo tuna buy pancakes. Tunashindwa hizi pancakes zimepikwa aje? Zimepikwa aje? Naona tu zikiwa poa.
So, nipe.
Can test.
What? Kwaje?
Fiti.
Wewe umezoea. You know, I'm not used to this guys, so acha nionje yako.
Na zikiwa poa. So my husband was like, si unipikie hizi nini, unajua you can. Nikajaribu kufikiria hizi vitu zimepikwa aje. Nikaanza na kupika
Guys, utamu iko hapa.
na unga ya kawaida.
Yeah? Sitaki kujua.
Nikaweka unga ya kawaida, then nikaweka baking powder. So nasikia it tastes the same. Kumbe nime overdo baking powder.
Yes.
But haikuwa inakuja pia hivi the color. Sikuwa nimejua inaekangwa mafuta. Mafuta ndio inaleta this color, by the way. Kuwekea mafuta ndani.
Hey guys, what?
Then nishika zangu kushika shika hivi kumejaa mafuta kwa mkono.
Ni kitu ni tamu.
Nikazidi tena kufikiria. Nikazidi kufikiria nikajua, oh, hizi vitu zinaekangwa mafuta. Nikaweka mafuta. Na kuna mtu alinionyesha.
This I can eat the whole day, guys.
Nikaweka tu mafuta.
So sweet.
Then nikamix. I got this. I was like,
Wow. Now you know.
that's what I've been looking for.
Watu mmeolewa juzi na mjui kupika. This is your channel. Oh.
You see that one?
Guys, this is so sweet. This is the other one. The second one. So guys, the same color, the same size, the same thing, eh?
The same thing, the same color, the same size,
So I hope we tunaweza funga hii kitu bana. Hatuwapiki zote, eh? At least now mmeona tumeonja. I've confirmed this thing is it's mwah, it's mwah. So guys, hope you've learned, yeah, our today's video. So kama unataka tutorials kusomeshwa, kama video itakusaidia, we got her here.
and many more things.
Got it. Eh?
Na vitu zingine mingi.
Na vitu mob, anajua kupika vitu mob. By the way, we will also be showing you another thing of which tuta introduce in our next video. So guys, that was it. What do you think about our cooking today? Najua hatujafunga nywele, by the way, you know. Wanasemanga sijui put this, put this, but we are doing it at home, most of the people.
Yeah, hata tujavaa nini.
So hatujavaa hizo vitu, but at least this is how we do it, tusi complicate issues sana. Sisi ndo tunapikaga kijuujuu tu.
Kijuujuu tu.
So that was it, as simple as it was. Hope umelearn, hope you've learned something. So until our next video, ambia watu bye.
Bye.
Bye.